Nafasi hii kutoa takwimu za magari ya serikali yaliyohusika katika ajali za barabarani kwa kipindi cha mwaka 2020 hadi 2021 hadi mwezi Agasti kwa mwaka 2022 na kwa ujumla madhara yake, madhara ya hizo ajali. Katika kipindi cha mwaka 2020 ajali zote zilizotokea nchini zilikuwa 1,714,000, 1714. Ajali za magari ya serikali ambazo zilichangia ni ajali 260, ni sawa na asilimia 15.2. Na katika eneo la vifo, hizo ajali zilizosababisha vifo zilikuwa 1260 ajali zote, lakini kati yake ajali zilizosababisha vifo kwa magari ya serikali zilikuwa 82, sawa na asilimia 6.5. Kwa upande wa majeruhi, ajali zote zilizosababisha majeruhi zilikuwa 2117. Ajali za magari ya serikali kati yake zilikuwa 184. Mwaka 2021 jumla ya ajali zilikuwa 1698. Ajali za magari ya serikali kati yake zilikuwa 158, sawa na asilimia 9.3. Ajali zilizosababisha vifo zilikuwa 1245. Kati yake ajali za magari ya serikali zilizosababisha vifo zilikuwa ajali 94, sawa na asilimia 7.6. Ajali zilizosababisha majeruhi kwa mwaka huo zilikuwa 2023. Ajali za magari ya serikali zilizochangia ajali hizo za majeruhi zilikuwa 250, sawa na asilimia 12.4. Kwa mwaka huu mpaka mwezi wa 8 mwaka 2022 mpaka sasa ajali kwa ujumla ni 1177. Kati yake ajali za magari ya serikali ni matukio 135, sawa na asilimia 11.5. Ajali zilizosababisha vifo kwa mwaka huu kwa magari ya serikali, jumla ya ajali zote zilikuwa 1038. Kati yake ajali zilizosababisha vifo kwa magari ya serikali ni ajali 90, sawa na asilimia 8.7. Mwaka huu pia mpaka mwezi wa 8 ajali za majeruhi zilikuwa 1556. Ajali za magari ya serikali ni zilizochangia ni 211, sawa na asilimia 13.6. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Baraza la Taifa la Usalama Barabarani, ajali za magari ya serikali imekuwa ni jambo ambalo limekuwa la kawaida kusikika. Ajali hizo kama nilivyosema zinaongeza takwimu katika ajali zinazotokea hapa nchini, na tunaona hii hali ikiendelea kutokea hivi itaendelea kuleta simanzi, lakini kuendelea kuleta vifo, kuendelea kuleta majeruhi, lakini kuharibu mali ya serikali. Sababu ambazo zinapelekea magari ya serikali kuhusika katika ajali ni kama hizi zifuatazo. Sababu ya kwanza ni madereva magari ya serikali kujihisi wako juu ya sheria. Sheria ziko wazi na zinaeleweka kwamba hakuna dereva ambaye yuko juu ya sheria ya usalama barabarani pamoja na kanuni zake. Madereva hawa hawana budi kuendelea kuheshimu ishara za barabara za wanazopewa na askari, kuheshimu michoro pamoja na maelekezo yanayotolewa kwa ujumla na askari wa usalama barabarani. Niseme tu kwenye hili kwamba askari wote wanaoendesha vyombo vya moto barabarani wanaongozwa na sheria ya usalama barabarani, hivyo hawako juu ya sheria kama ambavyo wanadhani. Dereva wa magari ya serikali wanajihisi yeye kwamba hizi sheria hazimuhusu, jambo ambalo ni mawazo potofu. Kwa kuwa unatumia barabara, wewe dereva magari ya serikali unatumia barabara za umma, basi unao wajibu wa kuheshimu sheria kama madereva wengine. Matukio ambayo tunayaona ambayo tunaweza tukayatolea mfano ni baadhi ya madereva magari ya serikali kuendesha gari akiwa amekunywa pombe au ametumia kilevi cha aina yoyote, jambo ambalo ni makosa kwa mujibu wa sheria, kanuni Za utumishi wa umma akiwa kazini. Tunawakumbusha kwamba madereva hawa wanatakiwa kuendesha magari yao wakiwa hawajakunywa pombe, kwa sababu kufanya hivyo ni kuvunja sheria si tu za usalama barabarani, lakini pia sheria za utumishi wa umma. Dereva wa serikali kuuvaa ukuu wa kiongozi wake akiwa gizani kimtizamo, kwa kufikiri kwamba anaweza kubeba madaraka ya kiongozi wake na hivyo kufanya vile anataka bila kujali kuwa anatawaliwa na sheria za usalama barabarani, na kujisahau kama yeye ndiye aliyesomea udereva na sio cheo cha kiongozi wake. Madereva wa aina hii ni chanzo kikubwa cha matukio ya ajali za barabarani. Sababu nyingine ni baadhi ya viongozi wa serikali kutokujitambua juu ya dhamana walionayo kwa vyombo vya umma walivyokabidhiwa, hususan magari, na kukosa utashi na uelewa wa kutosha juu ya sheria za usalama barabarani kwa kutumia vibaya vyeo vyao na madaraka yao wakidhani kuwa wako juu ya sheria na kuwapa viburi madereva wao na kushindwa kukemea makosa hatarishi kama mwendokasi, kuyapita magari mengine bila kuchukua tahadhari na kuona kama askari wa usalama barabarani wanawapotezea muda pale wanapochukua hatua kwa makosa hayo.